Ta'budu illa iyyah wa walidaini ihsana. Ameamrisha Mola wako usikiabudie kitu kingine chochote isipokuwa Allah azza wa jalla, wa bilwalidaini ihsana, na uwafanyie ihsani wazazi wawili. Ma maana huwa al-ihsan? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Bwana Mtume Muhammad anasema alaikum bisidqi, kuweni wa kweli katika mazungumzo yenu au katika matamshi yenu. Kwa nini? Fa inna sidqi yahdi ila albirri, hakika mkiwa na tabia ya kusema kweli itakupelekeni katika kufanya wema. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa al-ihsan wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wako wawili. Sasa ili ufanye wema, cha kwanza alaikum bisidqi, kuweni wa kweli katika kuzungumza. Fa inna sidqi yahdi ila albirri, ili muweze kuwafanyia wema wazazi wawili, mjitahidi na tabia ya kusema ukweli, na Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa mnatenda wema. Wa innal birri yahdi ila aljanna, na ukishawafanyia wema wazazi wako wawili, Allah tabaraka wa taala atakuingiza peponi. Allahumma ja'alna minhum. Na kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wama yazalu rajula yasduq wa yataharru sidqi hatta yuktabu inda Allahi as-siddiq. Na utamwona mja au utamwona mu'min anajitahidi katika maisha yake aseme ukweli na afanye wema. Wema wenyewe ni upi? Wa qadha rabbuka ay amara alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Na vile vile shehe akasema, kama mnakumbuka maneno yake alizungumza, unapomfanyia mzee wako hivyo hivyo na wewe utakuja kufanyiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dayyanu la yamut, Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, wa dhambi la yunsa, na dhambi haisauliki. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, vile vile unavyomtendea ubaya baba yako, vile vile unavyomsahau baba yako, basi na Allah tabaraka taala atakusahau. Tujitahidi tuwafanyie wema wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu namuomba atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, mimi naitwa Shabani Migomba, natokea benki ya CRDB. Leo tumekuja na huduma ya Islamic Benki. Huduma hii ya kibenki hii haina riba. Unaweza ukafungua akaunti ukiwa na kitambulisho chako cha udereva ama namba za NIDA. Na vile vile tunatoa mikopo isiyokuwa na riba kabisa.